Jeshi la Polisi tumejipanga kikamilifu kuzuia na kupambana na uhalifu. Hivyo naomba nitaje maeneo machache ambayo tunashauri au tunawakumbusha wananchi kuwa waangalifu zaidi. Moja, wananchi waepuke kuacha makazi yao bila waangalizi au watoto wakati wa mikesha, kuwaepuka wezi na madhara mfano moto na mengine ambayo yanaweza yakatokea kutokana na kaya kuachwa bila ulinzi. Waache matumizi ya ulevi wa kupindukia kiasi cha kupoteza kumbukumbu na kuepuka madhara ya kiafya na ajali zisizotarajiwa ambapo mara nyingi chanzo chake ni ulevi. Waache kujichukulia sheria mikononi kwa matukio yatakayokuwa yametokea dhidi ya watuhumiwa wa uhalifu wa aina yoyote, na badala yake wawafikishe katika vyombo vya sheria ili kuepuka kusababisha madhara yanayoweza kuwaingiza wao wenyewe katika matatizo ya jinai. Ieleweke kwamba watu watakapokuwa wamemshambulia mtu aliyefanya kosa, wanaweza wakajisababishia wao kuwa na kosa kubwa zaidi la kusababisha madhara na wakati mwingine huenda hata kifo. Wasimamie watoto wao wanapokwenda kusherehekea sikukuu hizi ili kuepusha ajali, vitendo vya kupotea kwa watoto, uvunjifu wa maadili na matukio mengine ambayo husababisha madhara kwa watoto, na hasa tukizingatia kwamba baadhi ya maeneo katika nchi yetu watoto wamekuwa ni waathiriwa wa vitendo vya ukatili wa kijinsia. Basi katika maeneo yetu sitoe fursa hiyo. Tano, wamiliki wa kumbi za starehe waepuke kujaza kumbi zao kuzidi uwezo ili kuepuka madhara ya watu kupoteza maisha. Aidha, maandalizi ya muziki kwa watoto almaarufu Toto Disco hairuhusiwi katika mkoa wetu. Kutokana na madhara ambayo yamewahi kutokea katika historia, basi tunapinga hilo kwa sababu kinga ni bora kuliko kutibu. Saba, waache kufanya fujo wakati wa kusherehekea sikukuu na mikesha, hasa sikukuu za mwaka mpya, kwa kuwasha moto barabarani ili kuepuka uharibifu wa miundombinu ya barabara na madhara mengine yanayotokana na moto. Hii ni pamoja na uchafuzi wa mazingira kwa kuingiza hewa ambayo ni chafu inayodhuru, lakini madhara ya moto kwa ujumla yanajulikana. Nane, waache kuhifadhi fedha nyingi majumbani au sehemu zisizo salama. Badala yake basi watumie njia za kielektroniki ambazo zinarahisisha na zinasalimisha uhifadhi wa fedha pamoja na mabenki, hasa kipindi hiki cha sikukuu. Hii licha ya mambo ya usalama inasaidia pia kudhibiti matumizi ya fedha ili baada ya sikukuu watu waweze kuendelea na shughuli zao kama kawaida. Na tisa, wamiliki wa nyumba za wageni waimarishe ulinzi na kuhakikisha wanawaandikisha wageni wote katika orodha ya vitabu vyao vya wageni na kutoa taarifa za watu wasiojulikana uraia wao au raia wenye mashaka kwa idara ya uhamiaji na polisi. Hii itasaidia kuepuka watu wasiokuwa raia wa Tanzania ambao wanaingia kwenye nchi yetu kufanya uhalifu waweze kupatikana au kujulikana na hatua zichukuliwe, na pia wanaweza wakashauriwa kama ni wageni basi wakaishi katika utaratibu unaokubalika kisheria.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.